Tunapenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya siku itwayo leo, na neno lake halijui jana wala halijui kesho, linajua leo. Ndio maana linasema leo kama utaisikia sauti yake, na kadhalika na kadhalika. Mungu hana jana na wala hana kesho, ana leo na ana sasa. Hiyo ndio siri yake. Ndio maana utaratibu wa kuondoka hauna majadiliano. Ni leo, ni sasa, haupo. Kwa sababu hana jana. Na ule wimbo tunayosema tunaimba sema ya jana imetoweka. Hana jana, kwamba jana mimi nilijazwa sana Roho Mtakatifu, nilijisikia raha sana jana, nilikuwa kiroho kweli kweli. Hana jana. Au kesho utajazwa kweli Roho Mtakatifu, utajisikia, hakuna kesho. Ana leo iliyokuleta hapa. Alafu ana sasa ulio nayo sasa hivi. Huyo ndiye Mungu wetu. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuipata saa hii na leo hii na muda huu. Sasa mbele za Mungu pamoja na Roho Mtakatifu tutakuwa na maneno machache. Namwomba Mungu anipe dakika 20. Dakika 20 hizi. Sasa hivi ni kasoro dakika 20 za kuzungumza. Alafu nitampa Mungu dakika 10 kuanzia saa 4, saa 3, saa 5 pale mpaka saa 5 dakika 10. Nitampa Mungu ashughulike na mimi, ashughulike na wewe dakika 10 tu. Alafu baada ya pale tutakuwa tumemaliza. Na kiongozi wetu wa ibada, Mungu ambariki, amekwenda vizuri. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa, amekwenda vizuri. Alafu tena basi tu mambo mazuri kabisa. Mungu ambariki. Kichwa cha habari kinasema ni wakati wa mbio na Bwana. Huu ni wakati wa mbio, ni wakati wa mbio, lakini na Bwana. Na Bwana. Ni wakati wa mbio, lakini na Bwana. Na pengine sisi watu ambao tumefikia kwa umri fulani haka tuliko nako sasa, tulipo kanyaga kanyaga hapo, tuna 70 tumeshaipita, tunavuka mbele huko. Tuna mambo tunayaona, tukijaribu kuangalia huko tulikotoka, tunaona kweli huu ni wakati wa mbio, lakini pamoja na Bwana. Pamoja na Bwana. Kwa hiyo andika kichwa hicho, ni wakati wa mbio pamoja na Bwana. Nimesema dakika 20, namuomba Roho Mtakatifu anisaidie. Alafu nitampa Roho Mtakatifu dakika 10. Kila mmoja ataenda mbele za Bwana. Kila mtu ataenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Mungu mwenyewe. Baada ya dakika 10 naamini Mungu atakuwa amekutembelea kwa siku ya leo. Alafu tutaendelea. Ni wakati wa mbio na Bwana. Labda kwa utangulizi niseme hivi, kuna tofauti kati ya kutembea na kupiga mbio. Kuna tofauti kidogo. Ukisoma Biblia haizungumzi habari ya kutembea, inazungumza habari ya mbio. Mbio. Mwandishi anatuhimiza piga mbio. Mbio, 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 inazungumza habari ya mbio. Lakini maneno haya mawili, kutembea na mbio. Kumbe sisi baada ya kumjua Mungu hatutembei, tunapiga mbio. Ukisema natembea, kutembea maana yake ni nini? Kutembea maana yake ni kwenda hapa na pale bila sababu. Sema sasa nataka nitembee tembee kidogo mjini hapa. Ukisema nataka kutembea tembea mjini, maana yake unakuja mjini, unapita sokoni, unapita posta, unapita benki, unapita, yaani unatembea tembea tu bila kwa utaratibu kokote kwamba una sababu gani. Ndio maana umetembea tembea, umefika pale, umekuta rafiki yako asiye, hebu tufike nyumbani kwako kidogo, hatuende. Kwa sababu mtu anayetembea anatembea tu. Kwa kizungu tunasema hana purpose, hana kusudi, hana lengo, anakwenda tu hapa na pale. Lakini katika safari yetu ya kwenda mbinguni, himizo tunalopewa si kutembea, ni kupiga mbio.
Ni kupiga mbio. Naomba mwalimu utakuwa unanisomea kijana wangu. Waebrania 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ni kupiga mbio. Na yeye anazungumza na wewe, anazungumza na mimi na kila mtu binafsi kwamba safari tuliyokabidhiwa na Mungu ni ya kupiga mbio, sio ya kutembea. Ukitembea tembea utakutana na shetani. Kwa sababu Biblia inasema anatembea tembea naye akitafuta mtu ammeze. Waebrania sura ya 12, naomba usome mstari wa kwanza.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Tupige mbio. Mwandishi anaandika anasema, nawapa taarifa watu mnaokwenda mbinguni. Asubuhi katika neno la asubuhi tulikuwa tunasikia kwamba tuko safarini. Neno la msingi watu tuko safarini. Kwamba mko safarini, katika safari hii nawapa taarifa kwamba utaratibu wa safari ya kwenda mbinguni si utaratibu wa kutembea tembea tu hivi hivi. Kwamba anatembea tembea tu. Mtu anayetembea tembea hana purpose, hana kusudi. Ndio maana aje kanisani, analala sawa, asiye kanisani. Yaani yeye yuko yuko tu. Lakini hapa anatushauri, anasema hivi, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kando kila kamzigo kamzigo zigo unako beba. Safari ya mbinguni haitaki mizigo. Weka kando kando kila kamzigo ili uwe mwepesi. Alafu anasema kuna, kwa mfano kama tunayopata masomo ya Jumatano hapa, kuna kadhambi dhambi kana kuzenga zenga. Paulo anaandika anasema hujawa mkamilifu, kuna kitu kinakuzenga zenga. Anasema na kale kanako kuzenga zenga kale. Kanako kuzenga zenga kale. Anasema labda ameita dhambi hapa, anasema na tupige dhambi ile kuzingayo zingayo, kuzinga zingayo, kuzinga zingayo. Alafu akusema kuzingayo, anasema kuzingayo zingayo kwa wepesi. Yaani mtu akikujibu haraka umeshakasirika tayari. Unasikia kufa. Huo ndio wepesi wa kitu fulani kinakufuata fuata ukielewi. Kwa nini mimi nakasirika kila saa? Kwamba dakika tu mtu amekujibu vibaya unasikia kuchefuka. Baadaye unatulia unaona hivi nimekasirikia nini? Hilo ndio dhambi kuzinga kwa wepesi. Yaani kitu ambacho kinakufuatafuata katika wokovu wako kinakulengalenga, anasema kinakuzingazinga. Unajua kuzinga maana yake ni kumzunguka zunguka mtu ili asifanikiwe kwenda mbio. Ukizingwa zingwa na kamba kama unakwenda unaweza ukatetereka, ukaanguka, ukashindwa. Na mtu labda anayetembea, lakini anayekimbia alafu ukazingwa zingwa na kamba au na kitu chochote utaanguka tu kwa sababu ya mbio. Sasa anasema mzigo wowote ule, mzigo maana yake maswala mengi yanayokufuata, mizigo zigo hayo. Hiki ukielewi, hiki ukielewi, hili ulielewi, yule uelewi, baba, mzigo zigo hiyo. Weka kando. Na dhambi au katatizo au jambo linalokuzingazinga, linalo kukabakaba, linalokurudia rudia, linalokufuatilia fuatilia, si kubwa, si kubwa, dogo tu. Dogo. Juzi hapa Jumatano tulikuwa na mafundisho juu ya kumdanganya Roho Mtakatifu, juu ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu, juu ya kumzimisha Roho Mtakatifu. Ni vitu vidogo vidogo tu. Vitu vidogo vidogo tu. Vitu vidogo vidogo tu. Kuna hali ambayo unajisikia si nzuri. Kila siku Roho Mtakatifu anakuambia hii si nzuri. Kwa nini wewe ukisikia jambo mwepesi wa kulieleza wewe si mzuri? Kwa nini hiki anakuambia Roho Mtakatifu anasema weka kando. Sema kaa mbali nami, sitaki. Ondoka. Toka hapo. Sasa shetani anatafuta mlango wa kupitia akuzinge tu akushinde. Sasa anaambiwa weka kando, lakini baada ya kuyaweka kando hayo, baada ya kuweka kando mzigo, baada ya kuweka kando shida na mambo yanayokufuatafuata, anasema piga mbio. Tandika mbio mbele kwa mbele. Safari ni ya mbio. Safari hii ni ya mbio. Piga mbio.
Katika kitu gani? Katika nini? Katika nini? Katika nini? Nyinyi hapa, katika nini? Mashindano ambayo yamewekwa mbele yako. Kwamba kumbe kila mtakatifu mbele yake kuna mashindano. Umewekewa mbele mashindano, unajua piga mbio, mbele kuna mashindano, umewekewa mashindano. Tuko katika mashindano. Wewe ukiangalia TV au ukiangalia tu watu wa kawaida wanavyokimbia, anapokimbia ana kitu anachokimbilia kule mbele. Kuna mashindano, anasema katika mashindano yaliyowekwa wapi? Mbele. Haya, kama ni mtu mmoja binafsi anasema huo ndio uzuri wa Mungu. Soma Biblia vizuri, hakuna mtu aliyepata kibali mbele za Mungu kushiriki baraka zake bila kuingia katika aina fulani ya mashindano. Sasa Mungu ni mwenye haki, hawaingizi watu rojorojo, anawatengeneza watu, lakini mbele yako amekuwekea mashindano. Sasa unaambiwa piga mbio. Umeimba wimbo mzuri sana, nafikiri nitaurudia ule wimbo. Simama, fanya vitu, askari wa Yesu. Kwa nimewaza bwana, nasema tena nyimbo zote alizoziimba leo nilikuwa nimesikia raha sana. Kwamba ni vita, piga mbio, mashindano yako mbele yako. Toka zamani tunawaambia watakatifu wa Bwana, safari ya mbinguni si legelege. Si safari legelege ya mtu kutembea tembea tu, haelewi anatembea tembea. Hapana. Hapana, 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 hapana. Hapana ndugu zangu. Hii ni safari ambayo unaambiwa mbele yako umewekewa mashindano na unahimizwa ya kwamba upige mbio, kwa sababu mashindano hayo umewekewa mbele yako wewe. Nasoma Biblia yote, wote waliofanikiwa kuingia waliingia katika mashindano. Katika Yuda sasa anasema hivi, muishindanie imani ambayo watakatifu wamekabidhiwa mara moja tu. Anasema nawasihi muishindanie imani ambayo watakatifu wamekabidhiwa mara moja tu. Kwamba ukivuruga umevuruga. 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 Kwa hiyo mashindano yameweka mbele, mashindano ya kushindania imani. Kuishindania imani. Kuishindania imani yamewekwa mbele yako. Tena tusome ile wa Yuda ile. Tusome wa Yuda nisikie raha kwamba unachoshindania ni nini? Imani. Nashindania imani uliyopokea. Mashindano ya nini? Andika mashindano ya nini? Ya imani. Ya imani. Mashindano ya imani yamewekwa mbele yako. Mashindano ya imani yamewekwa mbele yako. Naomba usome Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Wa 3.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
Unasikia habari ya wokovu. Habari ya wokovu. Ehe.
naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ndio. Aya. Umekabidhiwa mara ngapi?
Mara moja tu.
Kwa mimi nielewe ya kwamba imani niliyoipata nikiivuruga. Juzi Jumatano hapa tuliona unavyoweza ukavuruga. Na vitu vidogo vidogo tu vidogo vidogo ni mashindano. Nikiivuruga imekwenda na mimi nimekwenda. Imekwenda na mimi nimekwenda. Alafu Mungu ni wa ajabu. Mimi namshangaa Mungu. Anasema wakati ule tutakapokuwa tumejikusanya, kuna watu wanasema Bwana, mimi sikufanya hivi. Bwana, mimi sikuhubiri watu wakaokoka. Bwana, mbona nilihubiri ataondoka sikukutambua. Kwa habari ya safari ya kuja huku, hukuwa kwenye mpango. Aliyekuwa anaponya ni mimi, aliyekuwa anaokoa ni mimi. Kwa hiyo Yuda inaandikwa ya kwamba wapenzi, wapenzi, nilipokuwa ninafanya bidii kuandikia, niliwapa swala la kuwaonya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Baada ya wokovu ni mbio za kwenda mbinguni.
Si mchanganyiko wa mambo, mbio za kushindani. Una ushindani umewekwa mbele yako, unaishindania imani. Paulo anaandika anasema, nimevipiga vita vizuri vya imani, nimeilinda. Kwamba anayezengewa zengewa ndiyo imani uliyoipokea. Unaishindania imani uliyoipokea Yesu Kristo. Kwa hiyo mashindano ilikuwa kwenye ile pointi ya kwanza kwamba mbele yako umewekewa mashindano. Mashindano gani? Unashindania imani. Imani uliyopokea mara ngapi? Mara moja tu. Kwa hiyo wokovu ni kupokea imani mara moja tu na kuingia kwenye mashindano. Kwenye mashindano. Wale mnaoangalia ridhaa ile michezo ya kukimbia ile, on your marks, tap. Get ready, tap. On your marks, yani kata sawa sawa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi, naomba niokoke. Unamaliza. Tayari. Unainuka tu. Firimbi pi, mbio. Mbele kwa mbele. Si kutembea, ni kupiga mbio. Kule ametuambia tupige mbio kwa saburi, kwa sababu kuna forces, kuna manguvu ya pembeni yanayokuzengea zengea ili yaweze kukoroga hiyo imani uliyopokea kwa Mungu mara moja tu. Biblia ikisema tu ina maana tu kweli. Kweli kabisa. Ukichafua, ukivuruga, ukiharibu ni kama vile anayekimbia. Wakati nafundisha Korogwe Girls hapa, walikuwa wanafanya mashindano ya kutoka Korogwe kuzungukia hivi kwa Semangube, kuzunguka hivi kuja mpaka Korogwe pale. Sasa wanaanza kundi zima, lakini baadaye wanamalizia wachache. Kundi zima wanarudi kumalizia wachache. Wengine huko njiani biashara imekwisha. Biashara imekwisha. Na safari hii ndivyo ilivyo. Asubuhi tulipata safari hii. Na Biblia imesema kabisa ni safari. Safari si ya legelege, ni safari ya mbio ambayo unatakiwa uwe aware, yani uelewe kwamba ni kitu gani hiki. Ni mashindano. Mashindano gani? Ya imani ambayo nimepokea mara ngapi? Mara moja tu. Kwa hiyo niwe makini. Uwe makini. Tuwe makini na wokovu. Alafu tunapozungumza wokovu, sio tudogo tudogo. Swala la kwenda mbinguni ni la ulimwengu mzima. Kwa hiyo mpigo ukitokea, hata umetokea wapi, unaolilenga kanisa, wewe ni mmoja wapo unayelengwa kuharibiwa imani yako. Huo mpigo wa aina yote ile. Kwa kitu cha kwanza cha kulinda katika tafrani yoyote ile ni imani. Kitu cha kwanza cha kulinda katika tafrani. Na mnakumbuka Jumapili niliposimama hapa nilisema hivi, pakitokea mtikisiko kuna kustuka. Ukistuka kama hukukaa vizuri, mambo yanakwenda vibaya. Unatakiwa ukistuka, tulia, linda imani, angalia imani. Chunga imani yako kwa sababu ndicho ulichokabidhiwa mara moja tu. Haya mengine yote ni ziada. Sasa nitaka niende hoja ya pili. Ya kwanza ni hiyo ya kwamba unashindania, mbele yako umeweka mashindano. Mashindano haya unashindania, unashindania imani. Umekabidhiwa mara ngapi? Mara moja tu. Oh, mara moja tu. Mara moja tu jamani, mara moja. Mara moja aisee. Aisee. Acha tu. Wakati mwingine nakaa nawaza watu niliowafahamu ambao walianza safari vizuri, wamefika mwisho wameharibu, nasikia Mungu Baba, amemalizaje huyu tena safari jamani, mbio zimeshindikana huyu. Oh. Mara moja tu. Wewe. Na mimi nasema hivi kwa sababu tunazungumza mchungaji, kizazi hiki kimekaa zegere zegere. Tofauti kidogo. Tofauti kidogo. Sijui ni kwa sababu Yesu anarudi, sijui. Zama za nyuma huko watu walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Nakumbuka tulikuwa na mikutano ya vijana hapa. Hatuna cha pa kulala, hakuna chochote, watu walikuwa wanalala kwenye majani hapo. Watu walikuwa wakali. Haya makanisa unayosikia, kwa mfano kanisa la Adeni, walifungua washirika wa Korogwe hapa. Tulikuwa tunatoka hapa na washirika wamebeba vitu wanaenda Handeni kufungua kanisa. Mchungaji Yohana wakati amepelekwa kule. Washirika wa hapa kwenda mpaka kujenga ile kanisa la Handeni, kasema sasa hivi ni kanisa la mama. Yote unayosikia si kwa Bunda, si Mombo, si wapi, yote yamejengwa na Korogwe. Sasa kulikuwa na wanajeshi wakali. Walikuwa wanaelewa kwamba ni mashindano haya, ni kupambana huku, ni kuongeza askari katika vita. Kwa hiyo mashindano hayo unayo Mbele yako. Sasa labda hoja ya pili nije, unashindana na nani? Unashindana na nani? Unaweza ukafikiri unashindana na nani, lakini nafikiri of course mnajua, labda tusome tule mstari ili uelewe kwamba mashindano haya si mepesi unavyoyafikiri. Waefeso 6. Waefeso 6 ni mistari unayefahamu, lakini ni wakati wake. Unashindana na nani? Umwelewe unayeshindana naye. Huyo sio mdogo. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Zidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hiyo point inayofuata sasa.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ehe.
Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ehe. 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 Legere. Kushindana kwako, kwangu, kwetu juu ya imani yako ni ulimwengu wa roho ambao unafanya kazi kwa nguvu sana. Kwa nguvu mno, kwa nguvu hasa. Ndio maana ule mstari anamalizia anasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hayo hayana kwamba huyu kaokoka siku mbili, hakuna. Alafu nashangaa, nilikuwa natafakari katika experience yangu mimi. Kuna watu wanaokoka wiki moja, anaweza kakemea waliookoka miaka mitatu. Wanakuwa wakali wengine. Kumbuka zamani kuna mabinti anaokoka anafukuzwa nyumbani, anapambana mpaka anaamua hata kuja kukaa kanisani kwangu hivi. Anakuwa kali sana. Kwa hiyo haina kusema kwamba kwa sababu na siku nyingi, hapana, hapana, hapana. Mashindano ya imani yanategemea wewe ulivyoipokea na unavyosimama nayo. Hayana cha kwamba huyu amekaa miaka mingi kwenye wokovu, kwa hiyo ana uwezo wa kushindana sana, hakuna. Ni hapo ulipo, jinsi ulivyo na jinsi unavyoelewa kwamba ninashindana na nani. Unashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu ambayo yanakuzunguka, yanazunguka mji wako, yanazunguka nchi yako, yanazunguka ulimwengu wako, na yako kila mahali. Yanakuzunguka, yanazunguka mji wako, yanazunguka nchi yako, yanazunguka ulimwengu wote. Hayo majeshi ya pepo wabaya yaliyowekewa utaratibu kwamba washughulikie hawa jamaa kwa staili yoyote. Kwa hiyo unashindana na majeshi hayo ambayo ni majeshi mabaya sana. Kwa mfano ukichukua corona, anayewindwa ni wewe. Wewe kaa tu eleza, oh corona, anayewindwa ni wewe ufe. Alafu sio ufe kimwili. Kwani hutakufa? Nani hatakufa? Si wote tutakufa tu. Unawindwa ufe, lakini si kwa kimwili kipo tu. Si wanakufa kufa tu watu. Unawindwa ufe kiroho. Ufe. Kwa hiyo unaposikia taratibu zinawekwa, zinalenga kukuponya, kwa sababu hii ni vita katika ulimwengu wa roho wa majeshi ya pepo wabaya wanaozunguka kwa ajili ya kushughulikia watakatifu wa Bwana, ili ukamatwe ufe. Sio ufe kimwili. Kwani hatufi? Mlisikia ile ajali ilitokea juzi? Walikufa watu wangapi? 20 ngapi? Si corona, ajali ile ilitokea, wale mnaosikia radio walikufa watu 21 nafikiri. Ajali pao wakafa. Wanakufa tu. Sio tukiwa hapa tukapata ajali fulani, basi sisi wamegongana wamekufa tu wangapi? Mwaka fulani nilikuwa kwenye mkutano wa walimu waliookoka, tulikuwa na semina zetu za walimu waliookoka. Wakati ule tuko kwenye semina ya walimu waliookoka, mwalimu mwenzetu akaja anakimbia anahema. Vipi? Asema wacha tu, wacha tu. Hey, Yesu, Yesu wangu. Vipi? Yesu. Tueleze, Yesu tu. Ameshika kiwewe. Anasema Bwana, ni ajali hiyo utakayosikia sasa hivi nilikuwemo humo. Basi limekuja mbele kwa mbele, ameketi hapa. Wakati ule watu walikuwa wanabishana juu ya Ukristo na Uislamu. Alikuwa ameketi mbele hapa. Akanyamaza, akafunga macho, akaanza kumshukuru Mungu. Baadaye basi hapa alipoketi Macho anaona moja kwa moja mpaka barabarani. Kutizama pembeni hapa anamuona dereva amebanwa na steering imepiga hivyo, anahenga hapo hivi. Ameondoka zake. Yule mwalimu anasema nilichofanya ni kutafuta kabegi kangu kukachomoa begani, mguu na njia. Sikutaka kuuliza maswali. Ametimka, amechukua kibegi, amekuja ametulia kwenye mkutano, anahema tu. Hey, Yesu, Yesu vipi? Yesu ameniokoa. Ndio anatupa taarifa, jamani, nimenusurika. Haya, nilikuwa niondoke. Tena nilikuwa mbele. Tunao ulinzi wa kutosha. Tunao ulinzi wa kutosha. Tunao ulinzi wa kutosha. Lakini adui anachokitafuta ufe kiroho. Hapo ndio mahali utakao upachungulie vizuri hapo. Upachungulie sawa sawa. Upaone vizuri. Kwamba wakati huu haya mashindano yangu na ya imani yamekaaje? Huyu mfalme wa anga ambaye nimeambiwa habari zake ya kwamba tunashindana na nguvu za giza, wakuu wa giza hili na pepo wabaya, ananiwinda winda nini? Anawinda imani yako. Anajua kufa hufi wewe. Na kama umeambiwa, Yesu alisemaje? Aniaminie mimi ajapokufa, na yeye atakaye kufa akiniamini mimi. Kwa hiyo sio swala nyeti kwako. Hiyo tunaita minor. Major ni imani yako. Ukatwe kutoka katika kumwamini Mungu, uzimwe moto wako, ufungwe mahali fulani, ukose ushirika na Mungu, ubanwe wewe. Sasa kanisa ni wewe na mimi. Wakati wa Pasaka nilikuwa nimeangalia, nilikuwa nawaambia wazee hapo, nilikuwa nimeangalia TV, makanisa ya Afrika ilikuwa inaletwa pale kwa Kongo, makufuli yamejaa. Zambia si wapi, makufuli yamejaa milangoni kwenye makanisa yale. Nikasema Mungu Baba, warehemu ndugu zetu. Sisi tuliopewa kibali cha kuendelea, ni neema kubwa. Na watu hawaioni, ni neema kubwa. Walikuwa wanaonyesha makanisa mbalimbali. Angalieni Kongo makanisa yamefungwa, si Kenya makanisa yamefungwa, si Zaire makanisa yamefungwa, si wapi makanisa. Alafu wakapeleka Ulaya. Ulaya ndio jasho. Jasho kabisa. Wao ni unaangalia tu yale haya maboksi yanawekwa watu yanaitwa nini? Majeneza chungu elfu tu. Ndicho unachoona. Watu wamechanganyikiwa. Na wale wengine wanakimbia hata watu wao. Tiwa hofu. Hiyo ni mambo yake. Lakini mimi na wewe katika harakati ya tafrani iliyoingia duniani na inayoendelea, kinachowindwa ni imani yako, imani yangu. Kwa hiyo ingia katika mbio kama Roho Mtakatifu atakavyokuwa anaelekeza. Roho Mtakatifu ana maelekezo. Nakumbuka ile siku ya kwanza niliwaambia hapo kwamba pakitokea mtikisiko lazima patakuwa na mshtuko, lakini unatakiwa kusikiza sauti ya Bwana. Na kule mwishoni nikamaliza sauti hiyo utafaulu kuipata katika Roho Mtakatifu. Masharti mawili muhimu. Masharti mawili muhimu ambayo unatakiwa uyazingatie ili upige mbio sawa sawa kwa saburi. Upige mbio sawa sawa ili kwa saburi. Masharti mawili. Roho Mtakatifu anakuagiza masharti mawili asubuhi ya leo. Sharti la kwanza, huu ni wakati wa kuwa karibu na Mungu. Uwe karibu na Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Hiyo ni sharti la kwanza. Tusome Yakobo 4:7 mpaka 10. Yakobo 4:7 mpaka 10. Hiyo ni sharti la kwanza la
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani naye atawakimbia.
Ehe. Atasepa.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Ehe.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu.
Sasa inatangazwa habari ya maombi. Wewe unafikiri maombi haya ni ya upone. Upone. Wewe kata tu mitaa. Lakini ni haya maombi si ya kanisa haya. Kanisa ni nani kama sio wewe? Ni wewe upone. Ndio maana nasema mkaribieni Mungu.
Mpinge shetani naye atakimbia, lakini mkaribieni Mungu. Muingie katika maombi ya kukaa na kuomboleza na kumwambia Baba, turehemu, tupite salama katika kinachoendelea. Sasa watu wanakusihi, taifa linakusihi, hata wasiookoka wanakusihi, wanakusihi. Ukisikiliza TV mpaka wenzetu hawa wanawasihi wenzao, kwa sababu mzee alisema kila mtu kwa imani yake aendelee. Kama ana mti lake vizuri aende hapo, mti nisaidie, corona imezidi, nataka kufa. Aliambia hilo ni mti lake, kama tena mpango wa kumsaidia limsaidie. Lakini nikawaza nikasema, ndani ya hiyo kuna watakatifu wa Bwana ambao ni nani? Ni wewe na mimi. Tutakaposhika nafasi yetu, Mungu si atatusikia sisi? Sababu tukimkaribia Mungu na kushika nafasi yetu, hawa miti wataendelea na miti yao, wamama wataendelea na mawe yao. Niliwashuhudia siku moja hapa kwamba na mdogo wangu wa kike ambaye mtoto wake alikuwa analia usiku kucha, alafu akasema, kaka, kesho naenda kwenye kaburi la baba na mama. Nikawaeleza bwana, mtoto amelia sana. Akaenda pale akachukua siku kitu gani, baba, mtoto amelia sana usiku, naona unamfinya, sasa naomba asilie tena. Akaweka asilie tena. Anafanya serious kabisa. Akaniambia ni mdogo wangu wa kike. Akaniambia kabisa, kaka, naenda kumwambia baba na mama kwenye kaburi asilie tena, na kama kuna kitu sijafanya vizuri nisaidie. Akasema hapo. Basi akaja akala. Kesho yake nikamuuliza, hajalia? Akasema hakulia tena. Nikajua ni mambo yake. Yaani hoja ninayokuambia ni kwamba kila mtu na hamsini zake ambayo ni ya halali, unaambiwa na Biblia, mkaribie Mungu. Kama wewe unaona cha kwako ndio kizuri, kama mimi ninavyoona cha kwetu ndio kizuri, basi tukazane. Ewe watakatifu wa Bwana, tukazane. Tuombe Mungu. Kama hujapata nafasi ya kufika hapa, tumia nafasi yako kupata nafasi hata kumwambia Mungu juu ya hili dudu. Kwa Baba, hili dudu likae mbali na watu, wakusikie, wasife kabla hawajasikia habari njema za uzima ulio katika Kristo Yesu. Kwa sababu kwa habari yako si tatizo. Wewe mpango wa kufa haupo. Wewe unalindwa na nguvu za Mungu, mpango haupo. Anakuinda katika imani, katika imani unamwambia haiwezekani. Yesu atasimama. Namwambia kwa jina la Yesu ushindwa. Si umeambiwa hapo mpinge naye atafanya nini? Atasepa. Wanavyosema Waswahili. Atasepa maana yake atafanyaje? Kiswahili atasepa maana yake afanyaje? Badala ya wewe kupiga mbio, wewe unapiga mbio za imani, yeye anapiga mbio za kukimbia. Mungu anataka wanajeshi wa jinsi ile. Kama tulivyoimba wimbo ule ambao tutauimba sasa hivi, kama simama wafanya vita, askari wa Yesu. Mungu anataka maaskari katika kipindi hiki kigumu. Sasa maaskari legelege, oh jamani. Unajua katika Biblia tunaambiwa kuna wakati askari walipeleka, Mungu akasema hao wanajeshi rudisha nyumbani hapo. Hawapunguze. Hawawezi kitu. Wakarudisha nyumbani. Wakakae huko nyumbani na wake zao. Mungu anataka maaskari wakati wa vita kama hizi. Watu jasiri wanaweza kusimama pamoja na Bwana katika maombi. Kwa hiyo jiunge na Tanzania nzima, jiunge na ulimwengu mzima, jiunge na ulimwengu wote unaoshughulika katika swala la maombi juu ya hiki kitu kilicho katikati ya jamii. Usikae kae tu na kutoa maelezo elezo tu kama mchungaji alivyosema hapo, unakuwa tena mwandishi wa habari wa maelezo yasiyokaa sawa sawa. Wewe ndio mwandishi wa habari wa maelezo yasiyokuwa sawa. Nilikuta mtu mmoja rafiki yangu pale ana maelezo, nikamwambia huyu jamaa ni wa kukimbia huyu. Mimi nikikaa nikisikia mtu anatoa maelezo yasiyo sawa nakimbia. Sitaki wewe. Tunapanda mibajaji, unaweza kupanda bajaji, jana akaanza topic. Kama wa leo nimeingia tu bajaji anaambia mzee vipi mambo ya corona? Nikamwambia tunakwenda kuizika leo. Nikamwambia tunakwenda kuizika leo. Kwa hiyo jibu jasiri. Nilikuja naye nikamwambia sasa karibu tukazike hii corona unayosema. Kwamba sisi tuko kwenye mpango wa kuizika, si katika mpango wa kuisemelea sema. Kwa hiyo alikuwa ananichokoza ili niunge mkono. Kwamba kwa kweli tutaisha wote. Tunaisha kwenda wapi? Hatuishi. Tunaishi. Sisi ni maaskari wa Yesu ambao tunatakiwa tusimame imara na kusema umeshindwa na utashindwa milele. Unayewinda imani za watakatifu ili waone kwamba hakuna kitu kama. Kwa hiyo la kwanza uwe karibu na Mungu na Mungu atakuwa karibu nao. Hilo ndio la kwanza. Alafu la pili tulimalizie pale katika Ibrania, alafu tutakuwa na wimbo, alafu tutamalizia. Pale tuliposoma Ibrania 12. Ni swala la pili hilo. 12 mstari wa pili. Pale tuliposoma someza mstari wa pili. Hilo jambo la Wakati umepiga magoti, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukaamka, akakupigia filimbi, twende kazini. Sasa sema mtizame Yesu. Unamtizamia wapi? Kama sio magotini, kama sio katika maombi, unamtafakaria wapi? Kwa sababu tukiwa huko duniani tunatafakari mambo mengi tu na matatizo mengi. Nafasi hii ya wakati huu ni ya kukaa karibu na Mungu, kumwomba Mungu, kumtizama Yesu aliyeanzisha mashindano hayo. Na sisi tulipata ule mstari siku nyingi nimeusema hapa kwamba yule nyoka alipowekwa pale, aliyetizama yule nyoka wa shaba aliyewekwa pale, akiumwa na nyoka huku zilikuwa sumu haiingii. Aliyetizama nyoka hawa wanaomuuma alikuwa anaukata tu, anakufa hapo. Huu ni wakati wa kumtizama Yesu, sio wa kutizama nyoka anayeuma huyu. Kimtizama huyu utakufa. Tizame Yesu, mtafakari Yesu kwamba haleluya, alishinda na mimi nitashinda. Alishinda, Watanzania watashinda. Alishinda, Wakristo wa ulimwengu mzima watashinda. Sisi tunazungumza habari ya Wakristo. Hii vita ni ya Wakristo hii. Tutashinda, tutashinda adui. Kwa sababu kama anawapukutisha watu wafe kabla hajamsikia Yesu, sisi tunasema hapana. Watu lazima wamsikie Yesu. Kwa hiyo hii vita tunasema haleluya. Ule wimbo. Tuimbe ule wimbo. Tukiwa tumekaa hivyo hivyo. Simama fanya vita. Naweka muhuri hapo alafu nimemaliza. Dakika 10 hizi mpaka na nusu pale tunaomba Mungu basi tumemaliza. Tukiwa tumeketi hivyo hivyo. Kuna wimbo unasema simama ya askari.